Yes, ni aje ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu sana katika update zetu. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5. Shout sana kwa wote ambao wanafuatilia recap na Mando inaoruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Issue nzima ni kuhusiana na swala zima la P Diddy mafuta. Yes, bana bwana Sean John Combs ambalo ni jina lake la kiserikali. Mimi naamini kwamba wengi wamekuwa wakieleza vitu vingi sana, lakini kuna vitu ambavyo vinakuwa havielezwi kiundani, na mimi nikasema niweze kukupitisha. Na kubwa zaidi ni kwamba imeripotiwa na vyombo vya habari na vile vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi ya Marekani juu ya yale yanayomhusu na kumhubiri mwanamuziki na mfanyabiashara mkubwa ulimwenguni ambaye ulimwengu wa harakati za mtu mweusi kujikomboa na maisha yake ya halisi, yani hip hop, ameutendea haki kwa namna fulani, huku akichochea na kuvipandisha vichwa vingi vilivyofanya vizuri kwenye kiwanda cha sanaa. Lakini leo napenda mimi na wewe tumfahamu mtu huyu ambaye alipewa heshima kubwa kwenye sanaa ya nchi ya Marekani hadi kupelekea kutunikiwa shahada ya heshima Howard University mwaka 2014. Huyu jamaa amebarikiwa majina mengi kama vile P Diddy, Puff Daddy, Love, hayo yote ni majina yake. Lakini jina lake la kiserikali ni Sean John Combs. Alizaliwa Novemba 4, 1969 pale kwenye jiji kubwa la gharama zaidi ulimwenguni, New York City. P Diddy ni mwandishi na shairi mzuri sana, mzalishaji yani producer, na hadi sasa amefanikiwa kuwa na watoto 7. Diddy ndiye mwanzilishi wa lebo ya Bad Boy. Lebo imesimamia wakali kibao kama Big Notorious, Big Notorious, Usher Raymond na wengine kadha wa kadha. Diddy alikulia kwenye kitongoji cha Mount Vernon pale New York. Amewahi kuwa talent director kwa kampuni ya Uptown Records. Kwa mujibu wa takwimu wa Septemba 17, 2024, Puff Daddy ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 600. Yes, ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, tunaendelea kukupa update zaidi, na mimi ningependa kukupitisha kwenye orodha ya wasanii walioshikwa mkono na lebo ya Bad Boy ambayo inasimamiwa na P Diddy, ikiongozwa na mwanzilishi mwenyewe ambaye ni P Diddy mwenyewe. Yes, msanii wa kwanza ni Christopher Wallace, wa pili ni Usher Raymond, wa tatu ni Mary J, wa nne ni French Montana. Ni kama unaweza kusema labda nimeamua kulivalia njuga kwa namna moja ama nyingine, lakini juu zaidi ni kuweza kukupa update ambazo zimekamilika, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa Bongo5 TV. P Diddy ni miongoni mwa vijana waliolelewa na kukuzwa na kanisa Katoliki. Alikuwa ni kijana anayetumikia madhabahuni. Kama unavyojua mfumo wa Kikatoliki uoga kuna umri ukifika, kijana lazima utumikie madhabahu. Kunakuwa kuna kifaa kinaitwa cheteso na kifaa kile huwa kinatoa moshi. Kwa hiyo ukiona mtu kwamba alikuwa anatumikia madhabahu, walikuwa ni wale watu ambao wanadili na cheteso, yani ubani ambao unawekwa katika kile kikombe, aidha ni cha dhahabu, kinakuwa kinafuka moshi, kwa lugha nyingine kinaitwa cheteso. P Diddy alishawahi kuwa mshiriki au tuseme mtu ambaye alikuwa anatumikia madhabahu, nikimaanisha altare, kwa lugha ile ya Kikatoliki zaidi. Na kingine ni kwamba P Diddy aliwahi kucheza mpira kwenye kituo cha kukuza vipaji na timu yake ilishinda vikombe kadhaa mwaka 1986. Kwamba licha kwamba alikuwa ni mtu ambaye anajihusisha na mambo pia ya kutumikia madhabahu, lakini pia alishawahi kuwa mcheza mpira mwaka 1986. Lakini pia P Diddy alisoma katika chuo kikubwa kabisa ambacho ni Howard University, na aliacha chuo alipokuwa mwaka wa pili, lakini 2014 hicho chuo ambacho alikuwa akisoma kiliamua kumuita na kikampatia shahada ya heshima. Ukilinganisha kwamba siku za nyuma alisoma au kipindi cha nyuma alisoma akaamua kuacha akiwa mwaka wa pili, lakini kile chuo kikatambua uwepo wake na kikaamua kumpa shahada ya heshima, na hii ilikuwa ni 2014. Jina la Sean Diddy Combs limewekwa kwenye nyota za Hollywood Walk of Fame, na aliyekuwa meya wa jiji la Chicago Richard Daley aliitaja Oktoba 13 ya mwaka 2006 kuwa ni siku ya P Diddy, yani Diddy Day. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV, tunaamua kukuletea zile update za ndani kabisa ili uweze kumfahamu P Diddy kiundani. Ni kwamba mengi yamekuwa akielezwa kuhusiana na P Diddy juu ya haya ya sasa yanayomkabili, lakini nimeamua kukurudisha hapo nyuma ujue kwamba P Diddy alishawahi kuwa msharika wa Roman Catholic na aliitumikia madhabahu, nikimaanisha altare, huku akimsifu Mungu kwa namna ya pekee sana. Mimi Brian Hilary kutokea Bongo5 TV, endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Zipo nyingi, update nyingi zinakuja, na kubwa zaidi kuhusiana na swala zima la P Diddy mafuta.